Hiyo ya kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kwanza itasomeka kama alif fata a, kisha na hiyo ya pili itakuwa alif fata a ba na b fata ba na t fata ta, f fata fa, jim fata ja, he fata ha, khe fata kha, dal fata da, dhal fata dha, re fata ra, ze fata za, sin fata sa, shin fata sha, swad fata swa, dhad fata dha, twe fata twa, dh fata dha, ain fata a, ghain fata a, fai fata fa, qaf fata qa, kaf fata ka, lam fata la, mim fata ma, nun fata na, ha fata ha, waw fata wa, ye fata ya. Vile vile pia waweza ukasoma sasa, kwa vile zote zimekuwa fatha, sema a ba ta tha ja ha kha da dha ra za sa sha swa dha twa dha a gha fa qa ka la ma na ha wa ya. Kwa hivyo leo katika somo la pili ambapo tumesoma kutumia fatha ikiwa juu ya harufu, itakuwa ni ile harufu mzima imekuwa ni a a a. Ya kwanza kama tukasema alif fata a itakuwa ni a, b fata ba itakuwa ni ba, na t fata ta itakuwa ni ta, na th fata tha itakuwa ni tha, na jim itakuwa ja, he itakuwa ha, namna hiyo. Kwa hivyo rudia mara nyingi, mara kwanza, mara pili, mara tatu, utakuwa kidogo umeanza kujua polepole namna ya kutumia hizi irabu ikiwa juu ya herufi. Na irabu ziko nyingi, lakini tumeanza na hii irabu ya kwanza ya fatha, yani fatha peke yake ya kuwa juu ya harufu. Mara nyingine inshallah tutaongeza, kuna fatha, kuna kasri, kuna dhamma na nyinginezo, lakini kwa sasa hii tutasoma fatha ikiwa juu ya herufi. Itasoma vipi? Ni kama hivyo tulivyosoma. Inshallah fanya bidii urudie rudie mara nyingi, ndio utaelewa na kushika inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.